Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa nasi na kutufuatilia kwa habari kama zote. Ni yule yule kisauti wenu Sera, leo anawaletea tu umbea ambao tayari umeshapostiwa kwenye peji ya Original East, ila umekuja YouTube kudadavuliwa, yani kuelezewa kiundani. Umbea huu unamhusu dada wa Diamond Platnumz, Queen Darleen, ambaye juzi kati hapa alifunga ndoa na mume wa mtu Isaka na Queen Darleen akawa mke wa pili. Kitu cha kwanza baada ya kufunga ndoa ilikuwa ni kutuonyesha mjengo kwamba amefunga ndoa na amehamia gorofani, na tunakumbuka kwamba Esma Platnumz aliposti kusema kwamba Queen Darleen anajidai na mjengo wake, walikuwa wanatulingishia hilo gorofa. Basi bwana, kumbe huo mjengo mwenye nyumba huwa anaishi South Africa, lakini ni Mtanzania. Aliwakodisha kina Queen Darleen na walilipa kodi ya miezi 6. Usually watu huwa wanalipa kodi ya mwaka mzima kwa Tanzania, lakini Queen Darleen aliomba alipe kodi ya miezi 6 kwa sababu tu wanatarajia kupata mtoto. Sasa bwana, katika ile maisha unajua kwamba ilikuwa of course wamekuwa na expenses nyingi, kwa sababu harusi kwanza iliwakosti pesa. Tunajua harusi huwa zinaacha watu wamefulia, and then baada ya harusi wakawa tena wana baby shower kubwa sana. Nadhani wote mliona watu walijaa kama wote, baby shower ya kifahari sana. Hiyo nayo bado ikawakosti pesa sana, na hawajatulia, ikaja 40 bado ni pesa. Na ukumbuke kwamba the fact kwamba Queen Darleen alimove kutoka kwenye nyumba yake ya zamani Uswazi na kuhamia huko gorofani pia ilikuwa ni gharama. So tunajua kabisa ku move from one house to another ni expensive, kufurnish the house ni expensive, kufanya harusi ni expensive, kufanya baby shower ni expensive, mpaka kuja kufanya fote. Yani wamekuwa ni watu wa matumizi na matumizi, nafika hatua huwezi kwenda beyond, kwa sababu watu wanasema kwamba vaa koti linalokufiti usizidishe hapo. Lakini pia swali lingine lililokuja DM limeuliza inakuwaje wasanii wa Wasafi wanakuwa wana shida sana ya kodi? Kwa sababu tunajua juzi kati Rayvanny ambaye alikuwa anaishi mjengo mkubwa sana na Faima walifukuzwa kwenye ule mjengo na ilikuwa ni bonge la skendo. Ilifika hatua mpaka Faima akamwacha Rayvanny akiona kwamba hakuna chochote wanachoambulia Wasafi, lakini baada ya kufika kule nje akarealize life bila fame pia ni ngumu sana, kwa hiyo akarudi na kuendelea kujiita Fayvanny. So tunajua kabisa kwamba imekuwa ni tatizo kwa Wasafi wengi, yani wasanii wa Wasafi show off ni nyingi sana mitandaoni, lakini maisha yao binafsi yanakuwa na shida sana. Hata msanii Mbosso tumekuja kuona alishawahi kufukuzwa kwenye nyumba. Hatujui kuhusu Zuchu mahali anaishi kwa sababu ni mtu private sana, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea ni aibu kwa wasanii wa Wasafi, media kubwa kama hiyo, kufukuzwa kwa mishe ndogo ndogo kama kodi ya nyumba. Na swali lingine ni kwamba hata Diamond Platnumz mjengo anaoishi aliopanga ulishawahi kutangazwa na dalali kwamba unapangishwa, baadaye Diamond huwa analipa kodi na hiyo shida huwa inaisha. Sasa swali ni kwamba hawa Wasafi Media ni lini watajenga? Ni lini wataacha masuala mazima ya kupanga? Na je, Diamond Platnumz atamfichia dada yake aibu kwa kulipa kodi hiyo? Ikumbukwe tu kwamba right now tunavyoongea kuna mtafaruku kati ya familia ya Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote na Esma wakiwa wanabifu na Queen Darleen. Je, Mama Dangote ataruhusu Diamond alipe kodi ya Queen Darleen ama watamwacha aibike? Make mpaka tunavyoambia barua kutoka kwa mwanasheria imeshawafikia na wanatakiwa waondoke tarehe 5, na dakika hii tunavyoambia madalali wameshaanza kwenda kuutembelea mjengo wa Queen Darleen ili kutafuta mpangaji mwingine. Unaambia mwenye nyumba amekasirishwa sana kwa sababu walitakiwa walipe hiyo kodi tangu mwezi wa 9 na huu ni mwezi wa 12, hakuna kitu walicholipa. Na wakati yeye alimtoa mpangaji mzuri akijua kwamba anapangisha kampuni kubwa Wasafi, kwa hiyo aitegemea kwamba pesa yake haitachelewa. Wewe mdau, una maoni gani kuhusu wasanii kuishi maisha ya kupanga? Kwa sababu wasanii karibu asilimia 99.9 wote wanapanga. Of course Diamond Platnumz alijenga kule Madale ambapo Sasa hivi anaishi mama yake mzazi, ila yeye kama yeye Diamond Platnumz amepanga Mbezi. So Diamond analipa kodi ya mjengo anaoishi yeye, mjengo wa Wasafi Media, na bado anasaidia dada yake Esma kulipa kodi. Na je, atamsaidia dada yake Queen Darleen kulipa kodi? Maana hata Romy Jons naye amepanga. Kitu gani kinaendelea Tanzania? Kwa nini wasanii wanaishia kupanga? Je, gharama ya kumiliki mjengo ni kubwa kiasi hiko? Na je, kwa pesa wanazozipata kwa nini mpaka leo hii wanapanga? Ni swala ambalo kila mtu anajiuliza, maana kuna wamama ambao wanafanya kazi ndogo ndogo tu za kuungaunga na wamejenga. Kwa nini wasanii wetu hawajengi? Hata Official Nandy amepanga, hata Wema Sepetu amepanga, Hamisa Mobetto wamepanga. Ni kitu gani kinaendelea huko Tanzania? Kwa nini wasanii hawainvesti kwenye mijengo na wanaishia kupanga? Mpaka wakati mwingine, stay hapa hapa kwenye Maumbea ya Original East Media, hit subscribe button, notification bell na ushare video zetu kama zote. Bye bye.